Yako mambo mengi ambayo kila binadamu anaweza akawa na haja nayo, akawa na shauku nayo, akawa na tamaa nayo, akawa anayahitaji zaidi kuliko mambo mengine. Lakini kila mmoja anaweza kujihoji binafsi, hivi mimi hasa ninachokihitaji zaidi ni kitu gani? Kulingana na hali ya kimaisha ulionayo kwa wakati huu na sasa, ni kitu gani ambacho kwako kina uzito zaidi? Mwingine kwa wakati kama huu uhitaji wake mkubwa ni kuwa na afya bora, kwa sababu amepitia changamoto za kiafya. Mwingine hitaji lake kuu ni kupata ndoa au kupata uchumba, iko kitu amekaa nacho kwenye maombi na kukaa nacho kwenye maombi. Mwingine hitaji lake kuu ni kufungua biashara mpya. Mwingine hitaji lake kuu ni kupata kazi. Mwingine hitaji lake kuu, natamani nimtumikie Mungu. Hayo yote ni mambo mazuri. Ninapenda ninukuu maandiko kutoka kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya 17 mstari wa 3. Maandiko yanasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu anasema uzima wa milele ni huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Tunapoliamini neno la Mungu kama lilivyo, linakuwa kama Mungu alivyosema. Na tunapolikiri, hatui kama sisi tunalikiri, inakuwa ni kama Mungu mwenyewe anasema, na kwa sababu hiyo inatokea.